Kamanda wa kikosi cha polisi reli Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi Gallus Hyera ameeleza kuwa jeshi la polisi limekamata vifaa mbalimbali zikiwemo nyaya za mradi wa reli ya kiwango cha kimataifa SGR katika maeneo tofauti tofauti mkoani Dar es Salaam na Pwani katika wilaya za Kinondoni, Chalinze na Mkuranga zilizoibiwa na kuuzwa kama chuma chakavu.
Tarehe 28 mwezi wa 11 2024 mchana huko maeneo ya Mdaula wilaya ya Chalinze mkoa wa Pwani. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 10 jioni huko maeneo ya Visiga wilaya ya Mlandizi mkoa wa Pwani kwenye kampuni ya The African Light Investment Limited inayomilikiwa na raia wa kigeni wawili wa China na mmoja Mkenya, zilikamatwa nyaya za shaba za uzito wa kilogramu 882.5.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 1012. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.
Aidha, Kamanda Hyera ameeleza kuwa jumla ya watuhumiwa 13 wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo na kuongeza kuwa baadhi ya mafundi na wafanyakazi waliowahi kufanya kazi za ujenzi katika kampuni za wakandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa ni miongoni mwa wahusika wakubwa wa vitendo hivyo vya kihalifu.
Uchunguzi uliofanyika dhidi ya hujuma ya miundombinu hii umebainisha kuwa nyaya hizi za shaba hukatwa na watu ambao awali waliajiriwa kama mafundi na vibarua wakati wa ujenzi. Pia wapo wafanyabiashara wa chuma chakavu wanaonunua chuma chakavu pamoja na wengine ambao wao wananunua nyaya hizi za shaba tu. Jumla ya watuhumiwa 13 wamefikishwa mahakamani leo, kati yao 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kibaha kwa makosa ya uhujumu uchumi na 5 katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni kwa makosa hayo hayo ya uhujumu uchumi.
Pamoja na nyaya za shaba, gari moja aina ya Nissan Caravan lililokuwa likitumika kusafirisha vifaa hivyo pia limekamatwa. Kwa upande wa shirika la reli Tanzania TRC, meneja wa ishara na mawasiliano Mhandisi Felix Mutashobya ameeleza kuwa vitendo hivyo vya wizi wa miundombinu ya reli ya SGR pamoja na athari nyingine vinalisababishia shirika na serikali kwa ujumla gharama kubwa za ukarabati.
Nyaya hizi kama mnavyoona, hii hapa tayari ilikuwa imeshavalishwa kwenye miundombinu ya reli ya SGR, kwa maana kwamba imefunguliwa toka kwenye kiungio chake hapa na kwenda kuuzwa kama chuma chakavu.
Athari ambazo zinatokea kwa kukatwa kwa nyaya za umeme au miundombinu mingine ya mawasiliano. Athari mojawapo ni kwamba vile vifaa ambavyo vinakatiwa nyaya vinaharibika. Tunajua kwamba tunajenga reli ya SGR, tunaendesha kwa mfumo wa umeme, na huu mfumo wa umeme ndio unaoendesha vifaa vingine vya mawasiliano pamoja na ishara. Kwa hiyo katika mfumo tuna waya ambao unaitwa waya wa earth. Huu waya wa earth unasaidia kufanya protection ya ile mifumo ya umeme. Kwa hiyo na hawa wezi, kwa sababu earth ni ya kopa, wanaiba kopa ambayo yenyewe ni earth, ni protection. Kwa hiyo ile mifumo ambayo inakuwa imekuwa affected moja kwa moja inaharibika, pamoja na ile mingine ambayo iko associated. Kwa mfano, mfumo wa kuendesha train ambao dereva anapewa line clear kwamba sasa ondoka station hii kwenda station nyingine. Unapo misbehave, dereva apati ile signal ya kwamba sasa kuna taa ya kijani na unaweza ukaondoka ukaenda. Kwa hiyo itabidi fundi wa mawasiliano haende na kichwa cha treni, afike kwenye ile points, ageuze kwa mkono, ambayo hii husababisha uchelewaji wa treni.
Katika kipindi cha hivi karibuni, shirika la reli Tanzania TRC kwa nyakati tofauti lilitoa taarifa ya uwepo wa vitendo hivyo vya kuhujumu miundombinu ya reli ya kiwango cha SGR ambavyo vimekuwa vikiathiri uendeshaji wa huduma hiyo inayorahisisha usafiri kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma.